Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi na maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunaona ya kwamba maandiko yanaeleza ya kwamba kati ya kitu ambacho kinatekwa, moja ya kitu ambacho kinatekwa katika ulimwengu wa roho ni mawazo. Ni mawazo na fikra. Ni vitu ambavyo vinatekwa kiurahisi sana, na ndivyo vitu ambavyo vinatumika na nguvu za giza sana kumharibu mtu na kumwangamiza, hata kumuua. Lakini pia mawazo na fikra hizo hizo hutekwa na Mungu, hata kuingiza uzima ndani ya mtu, hata kuingiza uponyaji ndani ya mtu, hata kumfanya mtu awe tajiri na kumfanya mtu apone magonjwa na kumfanya mtu awe kiumbe kipya. Mungu anatumia fikra, anatumia mawazo, anatumia mawazo na fikra kama silaha ya kuweka uungu ndani ya mtu, ya kumfanya mtu awe mmiliki wa nguvu za Mungu, partaker of divine nature. Kuna namna ambapo mawazo yako na fikra zako zikitumika na Bwana, unaanza kutembea kwenye ile tabia ya uungu ndani yako. Lakini kama mawazo na fikra vikitekwa na nguvu za giza, ndipo hapo ambapo adui anatumia kama lango kukuangamiza, kukutesa, hata hatimaye kukuua kabisa na kuharibu kizazi chako. Kwa hiyo ni mahali nyeti sana ambapo panatakiwa kuwekwa ulinzi usio wa kawaida, na hatimaye mtu aweze kulinda mawazo yake na fikra zake na kukomboa mawazo yake na fikra zake. Angalia vile ambavyo mtu anaweza akafa kwa mawazo. Angalia vile mtu anavyoweza akakonda kwa mawazo. Angalia vile mawazo na fikra vinavyoweza kushikiliwa na mtu akaanza kuona kama anakufa. Lakini kumbe shetani kabla ya kukuua lazima aweke mawazo ya kifo kwenye mawazo yako. Akishaweka mawazo ya kifo kwenye mawazo yako, yakikomaa ndio anakuua. Lakini kama ukipata neema ya kukomboa mawazo yako na fikra, mahali ambapo adui angetaka kuweka mauti na mawazo ya mauti, utajikuta tu maandiko yanaanza kuzunguka mahali hapo kwenye mawazo yako yakisema, hakika si nitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Hata hili nalolipitia na lenyewe litapita tu. Bwana atalisimamisha neno lake. Yeye hulituma neno kunikomboa na kunitoa mbali na mauti, na niweka mbali na mauti, uniweka mbali na maangamizi. Unakuta vyote hivyo hupita kwenye mawazo, hupita kwenye fikra. Mtu anaanza kuona ushujaa vile ambavyo anawaza, vile ambavyo anafikiri, namna ambavyo mtu anawaza, namna mtu ambavyo anafikiri, ndipo ambapo tunaona Mungu ndani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi kwamba jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Maana yake ni Mungu anakaa kwenye mawazo na fikra. Angalia, hata roho chafu zinapitishwa kwenye mawazo na fikra. Na ndio maana ukimsikia mtu ni tajiri, utajiri uko kwenye mawazo na fikra. Ukisikia mtu ni maskini, maskini viko kwenye mawazo na fikra. Umaskini ama utajiri havipo kwenye fedha. Fedha ni sehemu ndogo sana ya udhihirisho wa kwamba huyu mtu ni maskini ama mtu ni tajiri, lakini udhihirisho mkubwa upo kwenye mawazo na fikra. Na ndio maana mtu anaweza akawa na fedha akawa maskini pia, kwamba akawa anapungukiwa. Unakuta mtu ana fedha lakini anaishi maisha ya kimaskini kwa ajili ya mawazo yaliyoshikiliwa. Unakuta analala pabaya, anakula chakula kibaya, anatembea kwa mguu, mpaka unauliza labda hizi ni fedha za masharti, lakini kumbe wengine ni hazina masharti ya giza, lakini ni roho chafu ya umaskini imeshikilia. Kwa hiyo kwenye mawazo na fikra, kwa hiyo unajikuta anaishi maisha ya namna hiyo, alafu akifa wale wenye mawazo ya utajiri ndio wanakuja kuzitumia zile mali zake. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwenye fikra na mawazo ndipo ambapo mtu anaweza akashikiliwa na nguvu za giza. Na bahati mbaya sana, mtu aliyeshikiliwa na mawazo na fikra ni ngumu hata yeye mwenyewe kujijua.
Kuna nyakati unaweza usijijue kama mawazo yako na fikra zako ziko kwenye mateka. Uelewe tu kwamba mawazo na fikra, mwangalie mtu ambaye ameanza kutenda dhambi, alianza kutenda dhambi wapi? Na ndio maana Yesu akaja akatoa maelekezo, akasema mliambiwa msizini, akasema yes. Akasema basi mimi nawaambia hata ukimwangalia mtu kwa kumtamani, katika fikra zako umezini naye, katika mawazo yake umezini naye. Sasa utafanyaje ili barabarani humo unaopishana nao usizini nao? Unafanyaje ili uwe salama? Lazima komboa mawazo yako na fikra zako, kwa sababu kama vile unavyomuona dada yako huwezi ukamwazia vibaya kwa habari ya zinaa. Unavyomuona mama yako huwezi ukamwazia vibaya kwa habari ya zinaa. Unavyomuona baba yako na mama na kaka yako huwezi ukawazia kwa ajili ya zinaa. Ndivyo ambavyo ufahamu huo unatakiwa ukombolewe hata kwa watu unaokutana nao huko mtaani. Kwa nguvu zako hautaweza, lakini kwa msaada wa Bwana inawezekana. Kwa ni lazima ukombolewe kwanza. Sasa tunapoenda kumwomba Mungu kwa habari ya ukombozi wa mawazo na fikra, angalia vile mtu anavyoanza kuwaza kwamba hivi mimi naumwa, mimi yamkini mimi naumwa, yamkini mimi nitakuja umwa hivi siku za karibuni. Ni mawazo hayo, na usipoyakomboa mawazo hayo utajikuta kila unachokiwaza kinakuja, kwa sababu ndani ya mawazo ya mwanadamu lazima kuwe kuna ukombozi. Lazima kuwe kuna ukombozi. Unaweza ukajikuta unasema ni mimi, yani kila ninachokiwaza kinatokea. Kumbe ni mawazo ndio yanayoleta hivyo vitu. Sio kwamba shetani anaanzisha tu, no. Shetani akitaka kuanzisha ajenda ya uharibifu kwa mtu, anaianzishia kwenye mawazo na fikra. Anaianzishia kwenye mawazo na fikra. Na ndio maana kama mawazo na fikra ya mume wako, usipokomboa mawazo na fikra ya mume wako, hauwezi kuachana na makahaba. Hata mwacha mwanamke apite mbele yake akamwacha tu, mpaka ukomboe mawazo na fikra. Ni wakati wako na wewe kukomboa mawazo na fikra ya mume wako, ama komboa mawazo na fikra ya mke wako, komboa mawazo ya fikra ya watoto wako. Utaishi salama, watakuwa salama kama maisha yao yatakombolewa. Ni kama vile tatizo linavyoanza kuwa dogo sana, ni wapi linakuwa amplified? Ni wapi linakuzwa lile tatizo? Ni kwenye mawazo na fikra ndio tatizo linapokuzwa. Leo watu wengi wanaishia kwenye mateso. Kuna watu wanafunga, kuna watu wanaomba, wanajikuta kila wanapofunga na kuomba ndio kwanza kama mambo yanaendelea vile vile, lakini kumbe ilitakiwa kwanza maombi hayo yaelekezwe kwenye ukombozi wa mawazo na fikra, ili uweze kuwaza sawasawa. Uweze kuwaza sawasawa. Okay, ninatamani niongee sana, lakini nitakupa maelekezo kidogo ya mfano. Ukiangalia Biblia inaeleza kwa habari ya Ayubu. Maandiko yanamsifia Ayubu katika mapito aliyoyapita, aliweza kuyashinda. Aliyashinda kwenye kona gani? Tunaona maandiko yanaeleza dhahiri kwamba Ayubu aliyashinda mawazo na fikra. Na ndio maana anasema hivi, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mawazo ya upumbavu yanaweza yakamvaa mtu yoyote, lakini mpaka akombolewe ndio anakuwa salama. Tunataka twende tukafanye maombi ya ukombozi wa mawazo na fikra, ndipo utakapoona ya kwamba kumbe mateso yalikuwa kwenye mawazo yako. Utakuja kugundua mateso yalikuwa kwenye fikra zako. Ni kama vile mtu ambaye amefungiwa kwenye chumba, kinachomtesa mawazo yake ndio kitamtesa. Lakini unaweza ukakaa kwenye hicho chumba usiwaze kama umefungiwa. Mtu anaweza akakufungia kwa bahati mbaya akaondoka akakaa masaa 4 akarudi, halafu akasema unajua nilikufungia. Ukasema kumbe ulinifungia, wala hapana shida. Lakini mtu akigundua kwamba nimefungiwa, tayari mawazo na fikra vitamfanya aone hewa haitoshi humo ndani, ataona kama anataka kutoka, anaona anataka. Ni mawazo na fikra. Mateso ya mwanadamu yapo kwenye mawazo na fikra. Mateso ya mwanadamu yanaanzia kwenye mawazo na fikra. Angalia vile mtu anawaza kwamba mimi sipendwi. Roho ya kukataliwa inaanza kwa mtu mwenyewe, anaanza kujikataa. Angalia wale wanaojichubua, wanajichubua kwa sababu gani? Kupitia mawazo na fikra. Wanajiangalia kwenye vioo alafu anasema mimi mweusi mbaya, anaanza kujichubua. Akijichubua sasa ndo anakuwa mbaya. Kwa hiyo unajikuta ni mawazo na fikra.
Unaweza kukuta kama mawazo na fikra visivyokombolewa kwa watoto wako, utawakuta watoto wako wanaweza wakawa wanateswa mashuleni. Unakuta mtoto wako anataniwa kwamba wewe ni mfupi ama wewe ni mwembamba ama wewe ni mnini. Mtoto anaanza kuteseka kwenye mawazo na fikra. Anaweza akaambiwa wewe ni mweusi ama wewe ni mweupe. Watoto akaanza kuteseka kwenye mawazo na fikra. Lakini wakikombolewa mawazo yao na fikra zao ni rahisi sana. Mimi mtoto wangu alishawahi kuja kuniambia siku moja, akaniambia, unajua mimi wananiambia ni mweusi. Nani anasema wakiniambia hivyo darasa zima wananicheka, wananiambia mweusi, wanamwambia like nini nini, wanamtania hivyo. Ikamtesa mtoto pasipo kujua. Bahati nzuri Mungu alimpa connection ya kunieleza. Hapa alivyonieleza nikajua anahitaji maombi ya ukombozi wa mawazo na fikra. Nikamjenga kwanza kisaikolojia kabisa, saikolojia ya kawaida ya kwamba unajua wewe ni mzuri. Nikamweleza uzuri wake, nikamwambia unaona ulivyokuwa mzuri, unaona hata mimi nimemuoa mama yako ni mweusi, ni mzuri, unamuona hivi na hivi. Najaribu kumweleza aone kwamba kumbe hata uzuri weusi wa mama yake na mimi naupenda, na ndio maana nimemuoa. Aha, kumbe nikamwambia unaona na weupe pia nao ni wazuri. Unaona kwa mfano weupe, natolea mfano mtu fulani, unaona ni rafiki yangu ni mweupe nampenda. Kwa mweusi na mweupe wote wana thamani. Nikaanza kumwelewesha namna hiyo, akaelewa kwamba yeye anatakiwa asimamie kwenye nafasi yake. Yeye akiwa mweusi amfurahie Mungu kwa weusi aliyompa, kwa sababu ndio uzuri. Na nikamwambia hivi, hujasikiaga huko duniani wanasema black is beautiful? Akaanza kunielewa. Baadaye akasema sitaumia tena. Kumbe tayari amekombolewa kwa saikolojia ya kawaida. Baada hapo nikaanza kumuombea ukombozi wa mawazo ili asiwaze tena. Sikuwahi kusikia tena hicho kitu. Kwa hiyo ni lazima hata watoto wetu tuwaombee. Wengine wanaweza akawa hawana namna ya kukueleza. Mwingine anaweza akaona shetani akamzuia tu asije hata kusema kwako, akaendelea kuteseka, mawazo yakaendelea. Kwa hiyo ninapoongelea kwa habari ya ukombozi wa mawazo na fikra, naongelea kitu kikubwa sana. Lakini je, kwa habari ya mahusiano, tunateswa kwa ajili ya mawazo na fikra. Upendo uko wapi kwenye mawazo na fikra? Ukitaka kuachana na mtu lazima uachane naye kwenye mawazo na fikra. Ukitaka kuambatana na mtu lazima uambatane kwenye mawazo na fikra. Ukimwazia mtu hata kama ni mbaya utamwona mzuri. Ukimwazia vibaya hata akiwa mzuri utamwona mbaya. Mawazo na fikra visipokombolewa, dunia hii utaiona ni dunia mbaya sana. Lakini shetani atatumia mawazo na fikra kuweka mapando ya ugonjwa, kuweka mapando ya kushindwa, kuweka mapando ya kukataliwa, kuweka mapando ya hofu. Hofu, nasema hofu. Hofu ni matokeo ya mateso yanayotokea kwenye mawazo na fikra. Hakuna hofu iliyozaliwa nje ya mawazo na fikra. Hofu zote zimetokea kwenye mawazo na fikra. Nataka twende tukakomboe mawazo na fikra, halafu utamuona Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya ibada ya ukombozi unayoiachilia, ya ukombozi wa mawazo na fikra. Mungu aliye hai, na nakushukuru kwa neema na rehema zako. Asante kwa maana mtoto wako huyu shetani amezoea kuingiza mateso ndani yake, mawazo mabaya yanayoleta mateso. Ninatangaza kukombolewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza ukombozi. Roho Mtakatifu, mawazo na fikra zilizotekwa na nguvu za giza, na amuru leo ziachie. Mawazo na fikra zilizotekwa na nguvu za giza kumtambulisha mtoto wako huyu ya kwamba atakufa, ya kumtambulisha mtoto wako huyu ya kwamba atapata magonjwa, kumtambulisha mtoto wako huyu ya kwamba hatakuwa na future, hatakuwa na mwendelezo wa maisha yake ya baadaye. Roho Mtakatifu, ninafuta giza lote lililokaa kwenye mawazo na fikra. Ninayakomboa mawazo haya na fikra hizi. Ninakomboa mawazo haya mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mawazo ya mateso yaliyoshikilia maisha haya ninaamuru yakakombolewe. Mawazo mabaya, fikra mbaya, mateso yatokanayo na mawazo na fikra, ninayaamuru sasa yatoweke kwa mtoto wako huyu. Mawazo aliyowaza vibaya juu ya afya yake, juu ya hatima yake, juu ya kutokuolewa ama kutokuoa kwake, juu ya kutopata watoto, mawazo aliyoyawaza mabaya.
Mungu aliye hai, ninaomba toba, ukamrehemu mtoto wako huyu, ukampe neema ya kuanza upya. Geuza mawazo yake, geuza mifikra zake, apate kukutii wewe Kristo. Mungu aliye hai, asante kwa maana ukombozi wa mawazo unaenda kumweka mtoto wako huyu huru, kwa maana hakuwahi kuwa na mateso mengine isipokuwa yale yaliyoanza kwenye mawazo. Mungu aliye hai, hakuwahi kuwa na magonjwa isipokuwa yale magonjwa yaliyopita kwenye mawazo. Mungu aliye hai, hakuwahi kuwa na kushindwa ila kule kushindwa kunakopita kwenye mawazo na fikra. Baba, ninaomba ukombozi wa mawazo na fikra ya mtoto wako huyu. Kuna mahali amezuiliwa, hakuwa mtu mkubwa kwa ajili aliwaza kuwa yeye ni mdogo. Mahali alishikiliwa kwenye mawazo yake, hata akaonekana wa ajabu, akaonekana panzi, na ndivyo ambavyo na watu walivyomuona. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, ukombozi wa mtazamo kwenye mawazo na fikra ambao mtoto wako huyu ameshikiliwa nao. Baba, ninaomba ukamkomboe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Komboa mawazo ya watoto wako, komboa fikra za watoto wako. Walipowaza watoto wako, mtoto wako alipowaza kwa yeye ni maskini, na ndivyo umaskini ulipopita. Alipowaza kwamba yeye ni mgonjwa, ndipo magonjwa alipopita. Atakapowaza kwamba yeye anakufa, ndipo mauti itakapopita. Mungu aliye hai, ninaita ukombozi wa mawazo na fikra kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Ninatangaza ukombozi ndani ya mtoto wako huyu, mateso yako kuachie leo. Ninayatangaza mateso kwa mwisho ndani ya maisha yako, ile mipaka iliyowekwa kupitia mawazo yako ya kwamba hautaenda mbali, ya kwamba hutaenda nchi za nje, ya kwamba hutafanya biashara kubwa, yale mawazo yaliyokushikilia kama vifungo, ninaamuru ya kuachie leo katika jina la Yesu. Yale mawazo yaliyosema basi kwa ajili ya umri basi sitaolewa, kwa ajili ya umri basi sitazaa, Roho Mtakatifu, ninaomba mawazo hayo yakakombolewe kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako njema kwa Bwana katika maombi haya ya ukombozi. Unaenda kuiachilia sadaka hiyo, utaenda kutoka kabisa kwenye mateso ya vifungo vya mawazo na fikra, na utamwona Bwana. Utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.